Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Tabora kuimarisha ulinzi, upekuzi na ufuatiliaji dhidi ya watu wanaoingia mkoani humo kutoka nchi jirani.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo mkoani Tabora wakati akizungumza na viongozi wa ngazi mbalimbali wa mkoa huo, ambapo amesema uwepo wa raia wa kigeni katika eneo la Ulyankulu kumefanya watu kuwa mawakala wa kuwaleta raia kutoka Burundi kinyume cha sheria.
Kamati za ulinzi wa usalama ziongeze jitihada za kutambua wale wote wanaoingia kiholela. Wenye viti wa kamati za ulinzi wa usalama na hasa wilaya ya Kaliua, ongeza ulinzi, upekuzi pamoja na jeshi la uhamiaji kubaini wale wote wanaoingia bila vibali.
Amesema Tanzania haizuii raia kutoka nje ya nchi, bali kinachotakiwa ni kufuata sheria za nchi.
Sasa kwa sababu ya ulinzi na usalama, tukajikita kuendelea kudhibiti matukio ya utekaji kwenye maeneo ya hatarishi, na tumeanza kuona pia na silaha ambazo sisi hatujazoea kuziona, lakini zote zinaingizwa. Vifurushi vingi vinaleta silaha, risasi. Kwa ni muhimu kwa kamati za ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunadhibiti.